Yote yatatoroka. Ukimleta Yesu pamoja na unajua ulichotenda, Bwana ana uwezo wa kutoa yale majeshi yanayolinda geti. Geti linafunguka, geti linafunguka, geti linafunguka, geti linafunguka. Uwezo wa Kristo ulidhihirika pale ambapo kanisa liliomba, mambo yakawa shwari. Petro alishikwa na polisi, alishikwa na mapolisi wa Herode. Ilikuwa hakuna namna ya kumwokoa Petro kawaida, kwa sababu wale watu wana bunduki, wana vita vya kibinadamu. Lakini vita vyetu, vita vya kwako na mimi, sio vita vya namna hiyo. Uwezo wako ambao Mungu aliweka ndani yako ni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Lakini majeshi ya shetani yamekudhibiti. Una uwezo wa kutoroka kambi, una uwezo wa kutoroka kambi, una uwezo wa kutoroka gereza pasipo walinzi kujua uliondoka saa ngapi. Una uwezo wa kutoroka kwenye kikao pasipo kujua watu umeondoka saa ngapi. Nataka umwambie mwenzako mara ngapi Yesu amekutorosha kwa sauti. Wangapi wanasema kuna mara nyingi Yesu alimtorosha mahali? Mara nyingi Yesu amekutorosha. Hata leo unaweza kutoroka chini ya ulinzi mkali. Unaweza kutoroka magonjwa. Wangapi wanataka kutoroka magonjwa? Unajua kuna mbinu nyingi Yesu anaweza akatumia. Alikuambia wale wanaopambana na wewe unaona ni wengi, lakini ulionao ni wengi kuliko wao. Akizungumza hivyo ina maana ameamua kupigana nao. Anaweza akatuma nguvu ya jeshi, wale wanajeshi wote wakainua mikono juu. Alitumia wakoma kufukuza Washami. Hiyo mbinu ni ya namba 2 hiyo. Alitumia wakoma kufukuza wale watu. Hawana uwezo, lakini wanamwamini Yesu. Wewe ambaye huna uwezo wa kujitetea, wewe ambaye huna mtu wa kukusemea, wewe ambaye huna mahali pa kupumulia, Yesu anaweza kwenda kukusemea mahali ukashangaa. Wewe ambaye hutapata maiki ya kuongea kama mimi, wewe ambaye hakuna mtu anakusikiliza, Yesu anamsikiliza yeyote. Hey, hamjanielewa? Wangapi wamenielewa? Awe mrefu awe mfupi, anamsikiliza yeyote. Leo hii Petro kama sio kanisa asingesimama, asingekuwepo. Alishachinjwa mtu mmoja pale, tutamsoma hapa. Fungua Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza anza, alafu tutarukaruka. Kwanza waandika, umoja wa mapepo unaitwaje? Sisikii watu wakielewa. Legion. Hilo jina la Legion Andika, ni umoja wa majeshi ya shetani. Na ndio maana Daudi alisema, wewe Mfilisti unatukana majeshi ya Mungu aliye. Amjasema kanisa. Ewe yule anayekutesa, nataka niseme naye, anatukana majeshi ya Mungu. Jeshi la Mungu likishuka leo, kila mwenye bunduki ataweka chini. Sio wewe. Mapepo yaliyokutesa miaka ili usione wema wa Mungu lazima leo yaangamie. Hey, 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 haunielewi? Matendo ya Mitume 12. Wakati unaenda kusoma, nataka niombe. Baba Mungu, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu unayeishi. Wewe ni Mungu unayeona watu wako. Wewe ni Mungu unayenitumia. Safari hii, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, kila atakayesoma neno hili, Baba, mpe ufunuo, mpe mafunuo ya hili neno, ili Mungu kasimame naye, ili Mungu kampe msaada katika jina la Yesu Kristo. Baba, asiwe mtumwa wa shetani tena. Wote tuseme amen. Umoja wa Kristo ukishuka, umoja wa Lusifa unasambaratika. Narudia tena, mtu aliyetulia, umoja wa Yesu ukishuka, umoja wa shetani utatafutana. Usiwe mbinafsi, wasaidie wasio, usiangalie sura, kwa sababu hao wote ni viumbe wa Mungu. Twende tukamtoe sasa Petro ndani ya jela.
12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Umeona? Kanyosha Herode majira yale aliyokuwa anamwataki Yesu. Majira yale yale akaanza tena. Twende, alianza kumuua nani? Wa pili.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana.
Umeona? Ndugu ya Yohana naye kafyekwa. Twende.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Sikiliza. Akaendelea sasa akashika ile mashine.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Siku hizo zilikuwa siku za kufunga mikate isiyochacha.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde.
Sikiliza, vikosi vinne ndio wanamlinda Petro, kwa sababu wanajua mtu wa Mungu kutoroka ni lazima. Wacha nikwambie wewe uliyekata tamaa, kutoroka leo ni lazima. Kutoroka kwenye shida leo ni lazima. Kutoroka kwenye madeni leo ni lazima. Kwa gharama, kwa gharama leo unatoroka. Unawaacha wakishangaa. Hebu fanya hivi. Hivi. Kaenda wapi?
Akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya.
Umeona? Alitaka awe kafara ya Pasaka. Wayahudi walikuwa na tabia ya kumtoa mtu akimaliza kufunga, wanamchinja mtu ndio sadaka. Sasa wanatafutaga watu wabaya. Ndio maana Yesu alitolewa wakati huo huo, na walishampata mtu wa kumtoa, lakini wakaungana Pilato alipouliza nani anastahili kurudi nyumbani, wakasema nani? Barnaba. Afunguliwe nani? Asulubiwe nani? Umesikia? Asulubiwe Yesu. Wakasema asulubiwe Petro. Petro akawekwa kwenye vikosi vinne vinne, wenye askari walioshika bunduki, walio makini, ambao hawaruhusu. Sikiliza, shetani anakuwekea mtu makini ambaye halali, lakini kwa nguvu ya Mungu analala na kukoroma, analala na naongea na nyinyi. Atakaye kudhibiti, kuna usingizi mzito utadondoshwa. Mtu aliyekuibia vitu vyako atalala. Mtu ambaye hata jina lako hajui, akifika maeneo yako ana vibrate. Iko sababu Mungu anamsimamisha ili ukamue. Wangapi watakamua ng'ombe? Na Mungu haleti mtu wa kuganda na wewe. Unajua katika maisha hujajua, kuna watu wa kukaa na wewe, kuna watu hawatakaa na wewe, kuna watu watakusaidia, hawatataka hata mawasiliano. Piga makofi, hamjaelewa. Wengine mkipoteza marafiki mnalia sana. Sikia nikwambie, elewa, huyo hakuwa wa kukaa. Halo, kama ilivyo shule, umesoma primary, umesoma chekechea, ulikuwa na rafiki na chekechea, ulivyoenda primary hamkusoma shule moja tena. Chuoni ukapata wengine, ukasema ndio vile vile, kumbe hamna. Mungu amekuletea watu wa kukupa joto. Ndiyo maana niseme nisiseme, niseme nisiseme, mwanaume iwe ingia mkenge, msomeshe msichana, ndio utajua. Akifika kule anakudelete pale maeneo ya Mlimani City. Wewe unapambana kuuza karanga utume hela, kashapata mtu ambaye hauzi karanga, anamegua. Ndio unasema jamani, nisaidieni kwenye maombi. Hakuna kusaidiwa, umeingia mkenge. Labda mwende wote, sikatai, nendeni wote mkaso, nisikudanganye mimi. Na huyo mwanaume, kuna wamama pia wamesaidia wanaume kusoma. Ni kweli sio kweli? Wamewasaidia wamama, wanafanya nini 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 nini, anafika kule unasikia tu ungeoa msomi mwenzako, unampeleka wapi huyu muuza karanga? Karanga, muuza karanga unampeleka? Mtu anachelewa hata kupata hela. Tafuta msomi, mnasoma wote. Na wale wa chuo kikuu nao wanaachwa kwa sababu akiajiriwa Ikulu, na mbona napeleka wapi huyu mtu wa shida tu na mavyeti yake? Pande hii kaa hapa karibu na wale. Kwa hiyo wa chuo kikuu anachungulia, nimesoma na vyeti kweli, nimeachwa. Ni muda tu. Kwa hiyo unadanganywa. Kwa hiyo msichana anapita anapita anapita, mwanaume naye anapita anapita, hajapata mwelekeo wake. Ni wachache sana wanaokwenda kutii lile agano la kwanza. Ndio huyu mtu maskini namna hii sio mpango wa Mungu. Sio hata mtoto wa mganga ni mpango wa Mungu. Mtoto wa mchawi ni mpango wa nini? Lakini tunawapoteza watu ili tupate subscribe nyingi. Tunawatumia maclip ili tupate sub nyingi. Kuna jambo nikiongea hapa leo mtasub sana.
Nikiliongea hapa mnanitumia safi, mtumishi, safi sana, lakini sio ukweli wa Mungu. Ni ukweli wa kupata sabu. Wangapi wananielewa? Mpango wa Mungu ni yule ulianzana naye. Mpango wa Mungu ni yule aliyekaa na wewe. Usitake kubadilisha gia hewani, haibadiliki. Ni rahisi kusema kwa sababu umeshindwa. Jambo gani linakushinda? Jambo gani linamshinda Mungu? Lipo. Hakuna mlima ambao Yesu anashindwa kupangua. Usikimbie duka lako, usikimbie watoto, usikimbie gari, usikimbie umaskini eti kwa sababu umeambiwa acha. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Haleluya! Usikimbie vilema. Usikimbie hasara. Usikimbie jua. Usikimbie mtu kwa sababu kavunjika mguu. Umoja wa Kristo ni kufarijiana. Umoja wa Kristo ni kusaidiana 500 wakati yule mtu amekata moto. Maombi, usikate maombi kwa kuangalia sura. Usikate maombi kwa kuangalia sura ya mtu. Kuna wimbo mnaimbaga, ombea adui yako aishi ili aone jinsi Mungu ameweka baraka juu yako. Leo majeshi ya Mungu yatakwenda kufagia barabara, uanze kupona, uanze kupona, uanze kupona, uanze kubarikiwa. Waliolinda muda mrefu, majeshi yamekulinda muda mrefu, yamekulinda, hayataki kabisa utoke. Ukitoka wanakurudisha. Why? Umoja wa Kristo ukiteremka, anasema ukiwa na imani ya kuamini hilo jeshi. Halo, halo, halo. Ukiwa na imani hata chembe ya haradali, tunakwenda ng'ambo na wewe. Sijasikia mtu mmoja anasema tunavuka ng'ambo na wewe, tunavuka ng'ambo na wewe. Wacha nikwambie kwanza, wacha nikueleze, mtu wa imani, mtu wa kimbingu haelewekaki, hawatakuelewa. Ukianza kujenga, ukianza kununua pikipiki, na ni kwa nini wanakataa? Walijua kwamba utafia hapo. Leo Yesu anakuambia hautafia hapo, hautafia gerezani kama Yakobo na ndugu yake Yohana. Hautakufa hapo. Gereza litafunguka, utanyanyuka kutembea.
Hili gereza la Petro ni la ajabu sana, kwa sababu sio yeye ameomba. Hey, hey, hey. Nasema tena, hili gereza la Petro ni la ajabu ajabu, sijui kama unanielewa. Ni la kuchanganya watu, maana hata Petro mwenyewe wakati anaombewa alikuwa amelala. Come on now, hauelewi kitu ninachosema. Wakati unamwombea mtu alikuwa amelala na uponyaji unamfikia kwenye usingizi. Come on now, na anatoka ndani ya usingizi. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Anatoka katikati ya usingizi, anafyatuka. Nataka nikwambie usiku wa leo, wakati mtu amelala, ukigusa haya maombi, mtu anatolewa maeneo fulani. Unataka kutoa watu, unataka kutoa ndugu zako, unataka kutoa kina fulani, unataka kumtoa mume wako kwenye baa, hawatajielewa kwamba ni nini kinawapeleka. Unataka kuteremsha viwete kitandani, unataka kuponya virusi vya Ebola bila yeye kujua, anaamka amepona. Unataka kuponya tabia ho ho. Unataka kuponya ardhi yako, unataka kuponya mahali unakoishi. Ardhi inaamka imekupenda. Wanaosema amen waseme amen. Unataka kuponya duka lako, unataka kuzima uchawi wote. Uchawi unaelewa. Petro hakuwa mchawi, lakini ile nguvu ya maombi iliwanyamazisha walinzi na bunduki zao. Na mlango, sikia nikwambie, mlango haujafunguliwa na mtu awaye yote. Aliyefungua mlango, atakayefungua mlango wako wa baraka leo, nataka niseme na wewe, kuna miaka umeomba, kuna vipindi umeingia na kufunga. Nataka nikwambie, hujawahi kukutana na kitu kama hiki, hujawahi kukutana na kitu kama hiki. Kuna wakati umefunga na kuomba ili upate mtoto, haikuwezekana. Kuna wakati ulifunga na kuomba kama Ana, haikuwezekana. Saa ilipofika, Ana alibeba mashine Samuel. Oh, sijasikia nyinyi mnasemaje? Kuna wakati umeomba mpaka umekata tamaa. Kuna wakati umeomba mpaka unakejeliwa, mpaka unaonekana hakuna, kama Penina alivyomkejeli mwenza. Kuna wakati umefanya biashara mpaka umekuwa kituko mtaani, wewe ndio gumzo. Kwa nini? Kila unavyotoka unarudi na deni, kila unavyotoka unakutana na balaa. Nasema na wewe, nasema na wewe. Kuna wakati umesoma, una vyeti vyote, lakini unakutana na balaa. Kuna vitu vimeshika watu, kuna mambo yameshika watu, hawavuki, hawafurukuti. Kuna vitu vimezungushia watu mambo, hawafurukuti. Wanafikiri sadaka inatosha. Sadaka haitoshi. Sadaka ni shukurani baada, au uelekezo kuvunja hilo agano. Huwezi kuharibu wewe ukabaki. Mungu anaweza akakuacha akaharibu pale. Ndio maana tuko magotini kwa Mungu kila siku. Leo jeshi litakwenda kuamsha watu waliokufaga. Nasema na wewe, jeshi litakwenda kuripoti nyumbani kwenu, litakwenda kuripoti kila kambi.
Mweleze Yesu uliwahi kuiba. Mweleze Yesu, sio mimi. Acha kuja kumumunya maneno. Eleza mambo yako upate. Yule bwana ana kila kitu. Kama ni hela anazo. Anayo. Anayo kitu cha kujidai. Anayo vitu vya dunia. Lakini kuna mahali majeshi ya ibilisi yamemdhibiti. Ili ya majeshi yatoke, tubu. Leo hii tutaomba. Mbuzi wako waliofungwa porini watakuja nyumbani. Ah, hamjanielewa kanisa. Ng'ombe wako waliofugwa porini watakuja nyumbani mlangoni. Kuku wako waliochukuliwa watakuja kulia mlangoni. Pesa zako ambazo zimechukuliwa zitaletwa kwenye geti yako, kwenye geti yako. Ngoja niseme usikie. Kuna watu mmezidiwa na wachawi. Wao wanauza, wewe unanyamaza. Mungu atafanya malipo. Kuna watu nafasi za watoto wenu zimekaliwa. Unajua ukiamua kama Ruto, ukiamua kama Obama, ukiamua kama George Weah ambaye alikuwa ni mchezaji wa mpira, sasa ni rais wa Liberia. Wangapi wanaamua? Mtu amecheza mpaka amekuwa mashuhuri kwenye mpira, lakini sio maono, sio maono yake. Mungu anaweza akakuinua ukawa maarufu kwenye ufugaji wa ng'ombe nyumbani kwa Potifa, ukapata heshima ili uelekee kwenye maono yako kama unao. Sijui kama mnanielewa. Kuna mahali unaona unafanikiwa sana, kumbe sio maono yako. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mahali unaona unafanikiwa sana, lakini unainuliwa ili uelekee kwenye maono yako. Mungu ni Mungu. Wangapi wanaamini? Na maono hayazeeki. Naongea na wazee ambao wanaogopa kupiga makofi. Maono hayazeeki. Naongea na mtu ambaye kwanza anaona kwamba mambo yake yameisha. Maono hayazeeki. Mungu atakuinulia mjukuu, atasimamisha ule mnara. Oh. Naongea na watu ambao hawaelewi ninachokisema. Unajua, wacha ubinafsi. Kama wewe ndio unataka kujenga, mjukuu wako atajenga, na sio umeshindwa. Hata Daudi alikuwa anajenga nyumba ya Mungu. Ilipofika mahali Mungu akamwambia acha usijenge wewe, usimalize, kwa sababu zako zao binafsi na Mungu wake. Mwache nani amalize? King Solomon, Mfalme Solomoni. Kwa nini? Mungu haangushi maono yako kama ni yako kweli. Unaweza ukafuga ng'ombe wengi wakanenepa ukawauza, ukafikiri maono yako yameisha. Hapana. Wangapi wanasema maono ni makubwa walionayo? Nataka nitatuma jeshi ambalo litateremka kama mvua kuelekea kwenye maono yako, kwenda kubomoa mageti. Twende huo mstari uliobakia.
Mstari wa 5. Gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Naomba turudie wote hapo. Basi Petro, mstari wa 5.
Basi Petro akatiwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Sikiliza tena. Petro akawekwa gerezani, wanakwaya wakamwomba Mungu. Sema kanisa likamwomba Mungu.
Petro akawekwa mahali pagumu, mahali ambapo roho yake inatoka, mahali ambapo anaenda kuuawa, kama wewe ulivyofikishwa hapa. Wangapi wamefika mahali pagumu? Wangapi wamefika mahali pagumu? Iko nguvu itateremka, iko nguvu itakwenda kufungua, liko jeshi litafungua. Na nikuombe sana, wakati hii nguvu inafanya maajabu, usikae kama sufuria ya makande. Hii nguvu inamtaka mtu ambaye ameamua. Wangapi wameamua? Hii nguvu ina mabadiliko, hii nguvu ina mtikisiko, hii nguvu ina vita na kile kilichokuzuia. Hii nguvu inapambana na jeshi la Lusifa mpaka lilale chini. Walinzi uliowekewa leo lazima washindwe. Oh, naongea na watu gani humu ndani? Kuna jeshi umewekewa toka ukiwa mtoto, wanakulinda. Legion. Kanisa likaomba. Twende tena.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule
Moja, wakati Herode anataka kukutoa kafara, anataka kutuma watu waje wakumalize. Sikiliza, masaa yale yale ambayo walikuwa waje, anakuhamisha.
Usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Umeona? Sikia, haya maombi yanakwenda kuachiliwa kwa mtu ambaye hata unamwombea hajui kama unamwombea. Yuko malaika atafungua mlango kwa funguo ya ajabu, na unatoka mzima mzima. Sema amen. Unawaachia vumbi. Wangapi wanataka kuacha vumbi?
Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango.
Kafungwa nini? Minyororo. Wakati kuna watu wana minyororo hapa, kuna watu wana minyororo ya kuzimu, wanatembea lakini wamefungwa, wamefungwa, hawapigi hatua, hawasongi mbele. Sikiliza kitakachotokea, twende soma.
Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika.
Nina watu humu ndani kweli? Nuru ikamulika mpaka kule kwenye muujiza wako. Nina watu humu ndani. Malaika wa Bwana akasimama, haijulikani kapitia wapi, haijulikani, kamulika, kasema nyinyi ni akina nani? Petro hakujibu maana alikuwa amelala.
Akampiga Petro ubavuni akamwamsha.
Naomba wewe mwamshe mwenzako, mwambie mpige hata mguu hapo. Mwambie amka imani. Mwambie amka imani. Kazi inafanyika. Kazi inafanyika.
Akamwamsha akisema, ondoka upesi, minyororo yake.
Ala la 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 la. Wanaopiga kelele ni wachache. Ala la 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 la. Unakwenda kuwatoroka. Unakwenda kuwatoroka wagonjwa wote ambao unaamini kama wanapona. Wangapi wanaamini? Kansa, pressure, fibroid, ulemavu, kama unaamini pokea. Unakwenda kumpiga piga ubavuni kama neno linavyosema, ila imani yako iwe imeamka. Kwa hiyo anayeenda kufanya kazi ni mwanafunzi wa Yesu aliyehitimu shule leo.
Mwanafunzi aliyehitimu shule leo ni yupi? Kuna mtoto anazimia zimia kupoteza network. Kuna mtoto anazimia. Pige kifua, pige kifua, kifua. Hey, hey. Amka, ndio hiyo. Hey. Ndio huyo. Hey. Hey. Huyo hapo. Hey. Amka. Amka kwa jina la Yesu. Ita jina. Ita jina. Huyo hapo. Piga utosi, mwambie aje hapa. Njoo. Utosi, njoo. Njoo. Piga kifua tena. Kifua. Hey! Jina. Jina. Hapo hapo, hapo hapo. Atakuja mwenyewe. Jina. Amka, leo ni mwisho wa kuchukuliwa msukule. Fufuka. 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 Rudi. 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 Kanisa mko wapi? Rudi. Sema fire. Tena. Tena. Anakuja mwenyewe. Fufuka. Anaitwa nani? Nani? Peter. Emilian. Emily. Emily. Hapa itatokea mfano kama huo. Wakati tunakwenda kufufua, ngoja twende, alafu moja kwa moja atainuka, nakwenda pale anainuka. Wakati tunakwenda kufufua, utaomba kwa ajili ya vitu vilivyokufa, kwa ajili ya mtu ambaye ametekwa mahali, kwa ajili ya ndoa yako. Utaomba kwa ajili, utalalamika kwa ajili ya magonjwa, utalalamika kwa ajili ya vitu ambavyo vimekuzunguka, na Mungu anakwenda kufufua. Mwambie aje hapa. Emily, njoo. Njoo, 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 mwambie aje. Leo ni mwisho. Hataki, unajua hapo kuna kazi, wacha nije tu hapo. Mweke kwenye kiti, mweke kwenye kiti. Hapo kuna kazi, napigana na kuzimu. Yaani ungeona watu walioko hapo, usingeleta madharau. Usingeleta madharau ya kupiga makofi. Piga makofi ya nguvu. Hiyo ni kuzimu jumla. Na imeletwa ili iwe mfano wa somo hili. Hapo hapo mwache akae, wala msihangaike naye. Mama yake naye ameingiliwa. Mwache, waache wote, waache, waache. Msiwe na haraka. Tulieni. Hiyo ni kazi ya Mungu. Tunaanza kazi. Petro alitoka gerezani ya kutoka. Naomba wote walioko machooni warudi. Ni kazi, ni saa ya kazi. Naomba wimbo wa kuabudu. Saa ya kuomba. Kanisa likaomba juu ya Petro ambaye kwanza alikuwa amelala usiku, hajui kama anaombewa, hajui kazi ikafanyika, hajui kama kanisa linaomba. Sema tunania, waache, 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 waache tu. Sema tunania mamoja leo. Umoja, umoja, umoja wa Yesu. Umoja wa Yesu metuweka pamoja, upendo.
Upendo, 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 upendo wa Yesu, upendo wa Yesu. Mwimbe kama hamjawahi, hamtaimba tena. Inua mikono yako juu. Anza kuomba. Upendo, inua mikono. Upendo,